Wapenzi watazamaji, mechi ya leo ya Yanga na Azam FC imekwisha. Yanga tumeshinda goli 2, Azam goli 1. Goli la kwanza lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, mchezaji wao yule yule akawaweka. Na goli la pili limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli, baba paroko, mutu ya Kongo, oya wa Kongo, tunashukuru sana. Maxi anaupiga mwingi sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo mzazi wa Maxi tunajua ni Mkongo, kwa hiyo Mungu ambariki sana kwa namna ambavyo alimzaa mtoto ambaye atakuja kuipambania Yanga na anaipambania kweli. Goli la kwanza kwa upande wa Azam limefungwa na Feitoto. Halafu we Feitoto wewe, we mtoto wewe, we mtoto wewe, we Feitoto wewe. Tabia ya kutufungafunga sisi Yanga kila mechi, we mtoto wewe, ukome. Tutakuokotea mawe, mazoea yanazidi sasa. Mikia nyuma uwafungi, unakuja kutufunga sisi Yanga. We mtoto, ujue tumekulea. Feitoto, Feitoto. Feitoto. Ujue mtoto, ujue huyu mtoto, ujue mtoto, ujue mtoto una, we mtoto unalaana, we mtoto wewe. We mtoto unalaana wewe, unamtukana mzazi wako aliyekulea. We mtoto unalaana we Feitoto wewe. Unatufunga ili we mtoto wewe, tutakuokotea mawe. Ukome mwisho leo kutufunga funga sisi Yanga. Mwisho leo kutufunga sisi Yanga we Feitoto. Mbona ukichezaga na mikia nyuma uwafungi? Unakuja kutufunga sisi Yanga. Yaani unatafuta umaarufu kwetu sisi Yanga. Feitoto, ukome. Sawa? Dakika 90 zimekwisha. Yanga tumeshinda goli 2, Azam goli 1. Kwanza kuna kitu ambacho nimekipenda sana leo. Namna ambavyo kikosi kilichoanza na namna ambavyo wachezaji walivyopambana leo. Kwanza nimefurahishwa sana na viungo wawili wale walioanza, Mohamed Damaro na Duke Oga Abuya. Oya, wameupiga mwingi sana kipindi cha kwanza, wameupiga mwingi sana. Nimefurahi kinoma noma. Leo Yanga hatujacheza mpira ila tumeamua mechi kikubwa. Mpira leo hatujacheza, tulikuwa tunawaacha Azam wacheze. Sisi Yanga tunasubiri watuletee mpira, tunaenda kuwaweka. Wanachezea mpira Azam, wanachezea mpira we. Sisi Yanga tunapokonya mpira, tunaenda kuwadumbukiza mwiko. Azam anacheza mpira, anacheza mpira we. Sisi Yanga tunapokonya mpira, tunakwenda kuwatumbukiza mwiko Azam. Miko miwili tumewatumbukiza. Lakini aliyetumbukizwa miko miwili ni Azam FC. Lakini anayepiga kelele ni Simba. Saizi yupo huko anasema, "Ah, ah." Wakati aliyochomekwa miko miwili ni Azam, ila anayepiga kelele ni Simbilisi mikia nyuma. Nimependa sana namna ambavyo amecheza leo Mohamed Damaro kipindi cha kwanza. Kwanza kipindi cha kwanza mimi nimekipenda namna ambavyo timu imecheza, namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapambana. Yaani nimeenjoy kiufupi, nimefurahia. Nilikuwa nataka Yanga kama ile. Japokuwa Profesa Pacome leo hakuwa vizuri. Yaani alikuwa yupo katika mechi lakini hajaonyesha kile kiwango chake. Na huu ni mtego, na huu ni mtego kuelekea mechi inayokuja ya fainali. Kama tutakutana na mai wetu, Pacome ndo atafufukia hapo. Kama tutakutana na mai wetu, mai wetu atatukimbia, basi sisi Yanga tutacheza na Mlandege. Mlandege kazi anayo Mlandege. This is Yanga. Dakika 90 zimekwisha. Yanga tumemshona Azam goli 2. Azam wamepata kigoli kimoja cha kubahatisha. Yanga tumefika fainali. Tunamsubiri mai wetu Simbilisi. Ole wako utukimbie wewe Simbilisi. Ole wako utukimbie. Wanaume tumeshalipa gesti, tumeshalipa chumba, tumeshakula mihogo, tumetangulia fainali. Tunakusubiri wewe mke mkubwa Simbilisi, Simba mkia nyuma. Tunakusubiri wewe, ole wako utukimbie. Tunajua miaka yote Mlandege unapataga shida sana kumfunga, au Mlandege waga anakufunga kila mwaka, lakini tunaomba ushinde. Ole wako ufungwe. Yaani tunachotaka wewe ushinde kesho. Ushinde, yani tunataka umfunge Mlandege, tukutane fainali, kipigwe Zanzibar. Tukitoka Zanzibar tunageuka na wewe, tushakushona hapo na kombe, tunakuja tunakupiga pale Meja Jenerali Isamuhyo, umekwisha mkia nyuma kuda dadeki. Ole wako ufungwe wewe Simba. Simba, narudia tena, Simba, ole wako ufungwe na Mlandege.
Ole wako ushenyentwe, au ole wako utukimbie faina, ole wako utukimbie wewe Simbilisi. Narudia tena, wewe Simba mbovu, ole wako mtukimbie, ole wenu mtukimbie. Yani oya, mkitukimbia tutakuja tuwagonge goli nyingi kwenye ligi tarehe 3. Nyinyi mikia nyuma tunawataka kuliko ambavyo nyinyi mnavyofikiria. Yani sisi Yanga tunamtaka Simba, tunamtaka Simba. Ndio maana leo Azam tumemshenyenta viwili, tumeingia fainali, tunamsubiri Simbilisi mikia nyuma. Yanga sasa hivi tumetangulia fainali, tunayemsubiri ni Simba mbovu mkia nyuma. DJ, tupe burudani kidogo. Ah, na mchumba mbona utokei mama we, Simbilisi na utokei mama we, ah, Simba mbovu na utokei mama we, sisi Yanga miogo tushakula, tupo fainali, tunakusubiri bai wetu Simbilisi, tukushenyente ule wako tukimbie. Ah, na nauli tumesha kutumia. Simbilisi mbona utokei mama we, Simbilisi mbona utokei mama we, Yanga tushakula miogo, kila kitu kiko shwari.